Tunaanza na taarifa za hapa jijini Nairobi ambapo hali ya taharuki ilitanda asubuhi ya leo eneo la Cabanas kwenye barabara kuu ya Mombasa baada ya simba kujitokeza barabarani. Waendesha magari nao walipiga honi huku wanaotembea wakikimbilia usalama. Kisa hiki kimetokea siku moja baada ya simba watatu kuwaua takriban kondoo 80 eneo la Syokimau. Mark Namaswa ana maelezo zaidi.
Kimya cha msongamano wa magari kwenye barabara kuu ya Mombasa maeneo ya Cabanas, Nairobi kilishuhudia mwingilio wa aina yake, ujio wa simba uliozua taharuki. Waendesha magari wakipiga honi kuarifiana, huku wanaotembea wakitimua mbio, wengine wakianguka kumkwepa simba huyo. Bawabu mmoja kwenye kampuni ya Steelworks akawa shujaa wa kuwanusuru Wakenya wenzake.
Saa 12 dakika 52 hivi niliona watu wakikimbia wakikuja gate kwenye nilikuwa. Baada ya kuamka kuangalia ni nini kelele, watu wakikimbia, niliona simba ikiwafukuza watu. So kazi yetu pale ilikuwa ni kutunza isiingie ndani ya kampuni na pia isiumize watu.
Baadhi ya wanaotembea wakapata majeraha madogo ya kuanguka na mwanaume mmoja aliyekumbana na simba huyo akizirai.
Yule simba karukia yule jamaa. Kurukia yule jamaa, jamaa kajiroll mpaka chini, akaenda kaanguka chini. Sasa hii majira yake ya kuumia ile tu ya kuanguka huko chini. Unaona? Akavuka mama mwingine alikuwa nyuma yake, akamwangusha jamaa ka relax. Akaona yeye ni kama amekufa, lakini alikuwa amefaint.
Alikimbizwa hospitalini huku maafisa wa KWS na polisi wakidhibiti hali na kumwelekeza simba hadi mbugani.
Tungepigana vita, hatungemuogopa. Tungepambana kabisa, lakini sisi hatuna security au defense ya kujizuia, hatuna, lakini serikali wafanye kazi.
Kisa hiki kinajiri siku moja baada ya zaidi ya kondoo 80 kuuawa na simba maeneo ya Syokimau. Afisa wa mawasiliano wa KWS Paul Udoto ametoa wito kwa wananchi kutopiga kelele au honi za magari waonapo simba, kwani hatua hii huwatisha na kuwafanya kuwa wakali zaidi. Jiji la Nairobi ndilo la pekee ulimwenguni lenye mbuga ya wanyama. Lakini siku za hivi karibuni mwingilio wa wanyamapori umeibua maswali mengi kuhusu usalama. Mark Namaswa, KTN News.